Nyuma.
Wewe una mambo gani hapo? Wewe eti wewe kila siku unatupitisha njia tofauti.
Alafu njia yake naipenda sana hiyo.
Uwe.
We.
Haya mama, umenyamaza.
Leo masharti.
Eh. Okay.
Na filimbi hapa. Pata nyuma, pata.
La, Mungu kufuata nyuma muhimu. Wewe fikiri sipokufuata na kwaje?
Twende bwana.
Wewe fungua mlango hapo.
Zoa, subiri.
Eh.
Na masharti yangu hayo.
Ah.
Mawili.
Ah, moja.
Moja.
Mwenzako kabla ya kufanya ujinga wote, mimi nilikuwa na miliki mechi za netball. Unajua netball?
Mimi najua lusball, netball sikumbuki.
Ah.
Kumbuki kabisa.
Yaani ulikuwa unacheza netball wewe.
Uongo.
Usinione hivi. Ndani namiliki filimbi.
Oh.
Ile filimbi namiliki sasa leo inatumika kwenu.
Eh.
Wewe.
Unatumiaje sasa hapo? Rekebisha.
Hapo sasa ukae usikie.
We, hiyo siku mamangu alikuwa anavuta. Sasa hivi nimelemaa, moja sikio moja kubwa, sikio moja dogo. Sasa unavuta tena ukubwani utamnyanyasa mwanangu.
Alafu sio yenyewe kubwa sijui ni hili, sijui itakuwa hivi.
Akulia, kulia si huku.
Mambo
Ah.
Oh, okay.
utakisho.
Oh. Wewe umeanza lini kufanya show? Yaani wewe kutembea na kidene siku mbili tatu na msaga sumu ufanye show wapi na wapi? Hapo fix huyu.
Huo kapiga shora kile.
Sasa subiri.
Wewe.
Fix huyu kama ndugu yangu mmoja anaitwa Dani ma DVD wa Moshi.
Geto la nani?
Huyo fix kama meneja Kasimu.
We mbwa, mbwa. Geto la nani?
Geto lako.
Nasemaje? Leo natumia kwenu nyinyi. Natumia kwenu.
Wewe unatumia kwetu.
Ha. Mabweni anaanza kitandani, wewe unalala chini. Nikimaliza napiga filimbi. Mabweni unashuka chini, wewe anapanda juu. Kwa chini anaenda.
Yeah.
Washini kuja juu. Eh.
Mi juu, juu.
Eti huyu anaitwa Mlevi Magoko.
Mi kae juu.
Kwa ndugu zangu, hem punguzeni kelele basi.
Tulia wewe mijino kama mimeno.
We.
Ah, I see you once again.
Geto.
Usigue
Funguo.
Chukua funguo. Hey.
ukaa gari.
Wewe mbwa, fungua.
Hapo unanyanyasa kita geto lako wewe.
Hapo mwende hivi mkandako sikuona vizuri. Mzuri.
Huu mkanda unaitwa Ngwasuma.
Au kweli wewe kwa soma.
Huu unanikumbatia nitakuwa sifungui vizuri.
Funguo kaka, mimi unaweza kwa hapa sielewi yani mambo yote hukumwamba bwana.
Huu mkanda alikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Masha.
Nani?
Maisha.
Eh.
We.
Wewe huku.
Ana afya huyo, pombe anakula ajala.
Wewe.
Mme wangu, achana naye mkula.
Naam. Maisha haya bwana. Yaani mpaka dada wewe ujue namfikiriaga sipatagi jibu aisee.
Kwa nini?
Kuchagua maisha sasa, si unaona mfano hapo wewe unaingizaje wanaume wawili ndani.
Wewe anakuhusu nini? Achana naye bana.
Alafu nimekumbuka kitu. Unajua ule kuna ule muda niliotoka ule.
Ndio.
Kuna sehemu nimekutana naye.
Wewe tena.
Akanambiaje? Akanambia nitafute. Sasa sijui kwa akili yake yani anataka aniweke miongoni mwa hao wanaume ambao anaingia nao ndani huko.
Wewe mtafute yeye.
Eh.
Wewe. Hemtoka huko nje.
Wewe unavunja mlango.
Ah, nifuate. Naomba unifuate huko nje.
Oh, hapa. Nakuja. Subiri.
Wewe mlevi mbwa. Tena mbwa mlevi ulioshindikana. Umenielewa? Na hisi unaelewa hila unajitoa ufahamu. Umemwambia mume wangu baadaye akutafute. Unaishi naye gani?
Ah, naomba mchongo wa hela.
Una mchongo hela wewe? Nisikilize. Kama utamwambia umeniona naingia kwa rafiki yake, ama zako ama zangu. Umenielewa? Nitakachokufanya mimi ndo Mariana Kuchepa. Nitakukatakata huo mwili wako, nitakufanya kama nyama. Endapo utakapomwambia.
Anaita jeshi. Jeshi Konde Boy hapa ndani. Kupiga wewe. Mimi kanizolewa. Mungu wangu. Huyu mwanamke mpumbavu sana, akili yake ni moja. Mwanaume wake anampenda maskini, anamjali, mwanaume ana busara, lakini mwanamke mdanganyi, babedi, kahaba. Basi kahaba wewe ukakae pale kitambaa cheupe, tufanye kazi moja. Mwenyewe wa ubanda tu 300 na hewa safi. Sasa kuna haja gani ya kukimbilia ndoa wakati ndoa yenyewe hamziwezi? Bogus. Takuua wewe na huo mbwa wako.
Wewe, si nimekwambia ondoka kae kule wani. Wewe, toka hapo nenda kule wani. Wewe, si nimekwambia toka hapo nenda kule wani. Kwani unisikii? Toka! Toka huko! Jamani, hii nyumba atakaa kweli wapangaji? Yule cha pombe akija hapa matusi usiku kucha. Huyu mwingine haki ya Mungu.
Oh, Marisoni kashikwa kidevu pale. Ho, ho, ho. Manara. Kacheza Manara. Kashika Manara. Mbwi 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 mbwi. Akutu kutu. Ah, abayuyuyu. Katuku tuku tuku. Abayuyuyu. Akapanda juu, akashuka juu, akatu tu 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 tu.
Ma! Ma!
Akapanda juu, akashuka tu, akatu tu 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 tu.
Bi mkubwa.
Kapumua, oya kapumua. Kapigwa jiwe la kifua akatoka maziwa. Maziwa yakanyonyeshwa na ng'ombe. Ng'ombe akachukua mbuzi akajamba. Mbuzi, mbuzi wala.
Nisamehe sana kakaangu. Naomba unisamehe sana. Nimeshindwa kukulinda kakaangu. Nimeshindwa kukuzuia kufanya kitu chochote kakaangu. Kwa sababu ningekwambia hali iliyokuwepo, najua hasira zako, ungefanya kitu kibaya. Hayo yote yaliyotokea kakaangu, yote tumefanyiwa na mama yetu. Naumia sana kukuona ukiwa na hali hiyo kaka. Mimi naumia. Kwa nini mama amefanya hivi? Kwa nini? Mimi ni dada mbaya. Mimi sio dada mzuri kwako. Nimeshindwa kukulinda kaka, nimeshindwa. Na hata hivi unavyoniona kakaangu, sipendi kuwa kwenye hali hii. Mimi sio mlevi.
Kutegemea chakula cha shikamoo, nimechoka. Yaani nimechoka haswa.
Maana mimi mwenyewe nimechoka kweli. Chakula cha jumuiya hapana, kwa kweli nimechoka.
Mimi nina wazo. Kuna rafiki yangu yuko visiwani kule Unguja. Aliniambia kwamba kule biashara ya chakula inalipa sana kule baharini kule wanakovua samaki. Tukifungua ka hoteli ketu kadogodogo, tukiwa tunaanza na mtaji mdogo, tunaweza tukafanikiwa. Unaonaje tukaenda?
Ni wazo zuri.
Shu, ni rafiki yangu afu ni ndugu yangu. Kwa hiyo wala usijali.
Mimi nashukuru. Yaani ni wazo zuri mpenzi. Yaani sikutegemea kama unaweza ukanishirikisha kwenye hili swala. Ila nikwambie kitu rafiki yangu. Yaani ni mtu ambaye nakupenda sana. Yaani sana. Yaani wewe ni kama ndugu yangu, yaani wewe ni kila kitu kwangu.
Unajua Shu, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaleta mafanikio kwetu lazima nikushirikishe.
Nashukuru sana mpenzi.
Okay, kwa hiyo uko tayari?
Yaani nakwambiaje nikitoka hapa Naenda kuandaa begi. Kesho asubuhi na mapema nishafika kwako.
Sasa wale wako niangushe, maana nakujua.
Ah, siwezi kuangusha, siwezi.
Kesho morning tu nikuone pale nyumbani.
Yaani asubuhi na mapema.
Nakujua unalala sana.
Hamna, siwezi kuangusha.
Ole wako.
Basi poa.
Unajua nakupenda sana. Yeah, Kesto wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Bado sijaona mwanaume mwingine ambaye anaweza kafikia kiwango chako. Alafu baby, unajua kesho ndo ile safari yangu nilokuambia? Eh. Naenda na Shuu. Acha nikatafute maisha mpenzi wangu. Na haya unayafanya yote ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Natamani siku moja uwe mume wangu wa halali. Naomba niombee dua mpenzi wangu, kwa sababu ninachoenda kukifanya kina manufaa yako. Leo kuna baridi, nahisi baridi hatari. Oh, kumbe sijarudisha pazia, yani nasikia baridi, upepo unaingia. Subiri nifunge pazia afu na usikate.
Oyanifa,
Mama,
uendi kuzika?
kuzika? Nani amefariki?
Yaani huna taarifa kwamba rafiki yako Zubeda amefariki jana usiku?
Amefariki? Mama, hapana. Zubeda hawezi kufariki kwa sababu nimeongea naye mimi usiku, na hivi ninavyokuambia namsubiri yeye tuondoke wote, safari hii tunaenda wote. Inakuwaje mama unaniambia amekufa? Haiwezekani.
Zubeda ni rafiki yako tena wa miaka mingi, kuanzia mnasoma shule ya msingi mpaka form 4. Hebu amka nenda kamzike huko.
Nitampata wapi mie? Shumu ye mwenzenu kanitoka. Mwenzenu kanitoka mie. Mwenzenu nampata wapi mie shu? Shu kanitoka. Kanitoka mwenzenu jani kwa naye mwenzenu shu mie. Mwenzenu kanitoka mie. Mwenzangu shu mimi. Mwanangu. Ndiyo mwanangu. Kweli amekufa shu. Shu ametutoka mwanangu, shu katutoka. Shu katutoka. Shu katutoka mwanangu. Mwanangu nampata wapi shu mie? Nampata wapi mie shu? Shu kanitoka mie. Nampata wapi mie? Mwanangu shu amefariki mie. Mwanangu mie shu.
Akina mama, wakina mama, akina baba, tusikilizaneni. Nimeshatoka kuchimba kaburi, toeni maiti nje.
Twende tukazike, jua linaenda hili. Tufanyeni haraka yote tukazike, jua linakwenda hili. Toeni maiti nje.